Usipowapa vyeo umewakosa. Ndio maana siku moja nilitoa mapendekezo, maaskofu, tuongeze tu vyeo tuwape wanaume ili waendelee kuwepo kanisani. Tutafute vyeo vya kuhesabu wanaume peke yao, tumpe mwanaume, kuhesabu wanawake tumpe mwanaume, kuhesabu watoto tumpe mwanaume, yule atakayekuwa anaangalia sijui nini mwanaume, sijui nini mwanaume. Tukiwapa tu vyeo ndio watakuja kanisani. Yaani bila vyeo hawaji. Ndio maana kila mwanaume akiwa kanisani ukimlealea akajua kusema haleluya haleluya, hataki kuwa chini, anataka afungue kanisa naye. Wanaume wanapotea kanisani, wanaisha. Kwa nini? Kwa sababu shetani amejitahidi kukamata wanaume. Angalia hata kwenye ibada za nyumbani, wanaozikazania ibada ni nani? Asilimia kubwa ni wamama. Ndio wanasema tuombe, tufanye ibada. Mwanaume anaanza kutoa masharti. Soma, msome mistari mingi ya Biblia, msifafanue sana, wimbo mmoja na beti, sijui nini na nini. Saa nyingine mnaimba yeye ameegamia hapo amelala, mpaka mnamwambia baba, tumemaliza maombi. Mama, ukizembea, usipoikamata familia yako itapotea. Ndio maana wanasema mtoto aliyepotea ambaye akili zake haziko sawa ni mzigo wa nani? Kwa nini mtoto mzembe awe mzigo wa mama, mwenye akili awe wa baba? Wamama ndio mlioshika familia, simamieni ibada na maombi mle ndani. Sisi wanaume mkituangalia ibada zitakufa, sisi tuko bize mno. Hakikisha watoto wako wanaenda kanisani, hakikisha pale nyumbani mnafanya maombi, hakikisha nini, walee watoto, kwa sababu hiyo ni kazi yako. Ukizembea ukasema baba baba, ndio maana mnaona wakati mwingine Jumapili mama mnajiandaa kwenye ibada, baba anasema leo leo, na tutoto tunaitikia pale, hata mimi nabaki na baba. Hasa mama ukizembea ukakubalia hiyo kitu, utakuja kuwa na kizazi cha ajabu. Watoto wengi mnaowaona tubinti tumeanza umalaya tukiwa mapema, tutoto tunavuta swidi tukiwa mapema, ni uzembe asilimia kubwa wa mama. Wamama ndio mnashika familia. Mkiwaachia wababa, wababa wako bize, yeye ni kuulizia tu matatizo makubwa makubwa, lakini